Ikiwa zimekatika takriban siku kama 7 tangu mwezi wa 11 uanze, na ndio mwezi ambao una faraja kwa maana kwamba Novemba 28. Novemba 28, takriban siku 21 kutoka leo. Siku zilizosalia ni 21, sawa sawa na wiki ngapi? 3, na wanakwenda kutafuta mamilionea 100. Na kwa taarifa tu ya kwako ni kwamba tayari mpaka leo hii ninavyozungumza muda huu, wamekwisha kupatikana mamilionea 10. Kwa hiyo wamesalia mamilioni 90 na hawa watapatikana kabla ya kufika Novemba 28. Sababu nazo kwa dakika kama 30 hivi, au sio?
Ndio.
Dakika 30 tulizonazo hivi sasa, nikukaribishe katika Supa Mzuka Jackpot. Mimi naitwa Musa Hussein, niko na mwenzangu Antu.
Mandoza, na kama ndo umefungulia, tafadhali kaa karibu na simu yako na jiandae kutuma namba zako tatu za bahati kwenda namba 555111.
Ndio. Ndio.
Tutakufahamisha zaidi jinsi gani ambavyo unaweza kushiriki hivi punde. Karibu kabisa.
Wiki kadhaa zilizopita tulikuuliza wewe mwanafamilia ya Tatu Mzuka, ni maboresho gani tuyafanye katika mchezo wetu? Ala, ndio mnachotaka eh? Sasa mnataka mamilioni ya wangapi? Wengine mlisema 10, niliwasikia na kuwaona pia. Wengine mlisema 30. Wengine pia wamesema 50. Wengine mbona mnanichanganya? Sikiliza, tuokoe nguvu na muda. Mnaonaje ikiwa mamilionea 100 ndani ya usiku mmoja Novemba 28? Tena simple kabisa, kwa kuanza kucheza leo moja kwa moja unakuwa unaingia katika draw ya usiku huo mmoja ya Novemba 28 na wewe kuwa milionea. Uko tayari kwa ajili ya hilo? Simple tu. Tuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. Tatu Mzuka, ushindi kabla ya Christmas.
Tatu Mzuka.
Kauli mbiu katika mwezi huu, mwambie na rafiki yako na ndugu na jamaa pia kwamba ushindi ni kabla ya Christmas.
Ndio. Ya Christmas.
Na najua Christmas hii mmepanga vitu vingi sana. Hebu tafakari leo, muda mchache au dakika chache zijazo kutoka sasa, kuna shilingi milioni 80.
Ndio.
Muda mchache tu kutoka sasa kuna milioni 80.
Ndio. Ndio.
Nisikilize kwa umakini mno, wanafanyaje kuzitengeneza milioni 80 ndani ya dakika chache zijazo?
Ndani ya dakika chache kuanzia hivi sasa, tafadhali kama uko nyumbani ndio umefungulia TV yako, ITV, East Africa TV pamoja na TV1, chukua simu yako, sehemu ambayo unafanya miamala yako ya kila siku ya fedha, kama unatumia Tigo, kama unatumia Airtel, kama unatumia Vodacom, nyote kwa pamoja fungua sehemu ambayo unaweza kuingiza nambari ya kampuni. Utaambiwa uingize namba ya kampuni, namba yetu ya kampuni ni 555111. Na baada ya hapo basi utaambiwa uingize namba ya kumbukumbu. Namba yetu ya kumbukumbu sisi ni namba 555111. Hapana, namba ya kumbukumbu ni nambari tatu za bahati, usichanganye. Namba yetu ya kampuni ni 555, namba ya kumbukumbu ni namba zako za bahati, namba hizo tatu. Na baada hapo kiasi utakuwa ni shilingi 500 mpaka 30,000. Na baada ya hapo basi utakuwa umejihakikishia pengine dakika chache zinazokuja unaweza ukapata simu kutoka kwetu. Karibu sana na kutakia kila laheri.
Una tatizo lolote kwenye kuicheza Tatu Mzuka au umetumiwa message eti umeshinda, unatakiwa kutuma hela katika nambari fulani ambayo umetumiwa? Au wengine wanaambiwa waende TV1, wengine wanaambiwa waende Clouds, wengine wanaambiwa waende ITV au East Africa TV.
Ndio.
Nisikilize mimi, sio kweli hata kidogo. Kama una shaka na jambo lolote juu ya Tatu Mzuka, tupigie simu hivi sasa kupitia nambari ya 0659 070 070.
Ndio.
Usitumie nambari nyingine yoyote ile. Na hata kama unashindwa kuicheza Tatu Mzuka na kuna pahala kidogo unashindwa kutofautisha kati ya namba 2 na namba 3 za ushindi, tumia hiyo namba mara zote ili uweze kuwasiliana nasi Tatu Mzuka moja kwa moja siku 7 za wiki.
Na ni masaa 24 hiyo. Masaa 24 siku 7 za wiki unawasiliana na sisi. Twende tukazungushe gurudumu sasa tujue zile namba tatu za bahati ni zipi? Namba hizo tatu za bahati.
4,
Hizo ni nambari za bahati ambazo zinapatikana pale ambapo tuliposema kwaheri Jumapili.
1.
Basi kama ulikuwa ukicheza wewe, kama ulicheza namba 7, ujue ni sehemu kati ya wale ambao unaisubiria simu yetu hivi sasa kuingia kwenye jackpot ya milioni 80.
Ndio? Haya.
Wakati huo huo tumebakiza mamilioni ya 90 kabla ya Novemba 28.
Namba 8 na namba 0. Kama ulicheza namba, okay. Namba 7 Nambari 8 na nambari 2 ndio namba zetu tatu za bahati. Kwa hiyo kama ulicheza namba 2, 8, 7, 8, 7, 2 kwa mpangilio wowote ule, tutafanya gurudumu la bahati ambayo itatutolea sasa tiketi ipi imeweza kuoanisha hizo namba za bahati. Tulia hapo hapo.
Tatu Mzuka.
Na kukumbusha tena na tena ya kwamba leo kuna shilingi milioni 80. Nambari za bahati za leo ni 782. Kama unajiunga nasi hivi sasa, hii inaitwa Supa Mzuka Jackpot.
Ndio. Jackpot.
Ndio mchezo pekee wa bahati nasibu ambao unatoa hela nyingi zaidi, na sisi tunajivunia kuongeza draw hii ya leo ya Jumatano na ipo nyingine ya Jumapili saa 3:30 usiku. Tutakuwa tuko hapa hapa. Gurudumu la bahati tafadhali.
5, 4, 3,
Musa, milioni
Pesa tamu.
2,
80.
Yes, of course.
1.
Mamilionea 100 Novemba 28. Haya. Tiketi LKTMY6, LKTMY6 ndo amebahatika kutufungulia gurudumu letu la kwanza. Tutampigia simu tujue ni nani milionea wetu na yuko wapi.
Huyu amekuwa ni mwenye bahati kwa siku ya leo. Tena bahati hii kiukweli inabidi iandike katika historia katika mwezi huu wa 11 kuelekea Novemba 28. Hello. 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 Hello, hello. Ah. Tajiri yuko wapi? Namna gani pale?
Tajiri anataka kunisikia. Hello? Tajiri. Hello? Hello?
Imekuwa tabu kidogo upatikanaji wake, hata tukalizungusha tena gurudumu la bahati ili nini tuweze kumtafuta mshiriki ambaye atakuja kucheza naye atakapokuwa tayari. Gurudumu la bahati.
5, 4, 3, 2, 1.
Tiketi HJO718, HJO718. Milionea mwingine tafadhali, ukipokea simu yako punguza sauti ya TV, usikate simu. Tusikilizie kupitia simu yako. Hello? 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 Hello?
Hello.
Habari yako ndugu yangu?
Safi, habari yako?
Mimi naitwa Antu Mandoza na uko live kupitia East Africa TV1 pamoja na Clouds TV kupitia Supa Mzuka Jackpot.
Unasema?
Naitwa Antu Mandoza kutoka Tatu Mzuka. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Pascali Masele, napatikana Shinyanga, Tanzania.
Pascali Masele, pengine usiku wako wa leo ukabadilishwa jina na kuitwa Milionea Pascali. Tulia hapo hapo, tutakupa maelekezo muda sio mrefu, sawa?
Unasema?
Nasema Pascali, unaweza kuwa milionea dakika chache zinazokuja. Tafadhali tulia kwenye simu yako, tutakupa maelekezo muda sio mrefu, sawa sawa?
Haya.
Nisikate simu.
Usikate simu bwana Pasco.
Usikate simu Pascali.
Na kwenye line na mshiriki mwingine yule wa mwanzo ambaye nilishindwa kuzungumza naye na hivi sasa ananisikia.
Haya.
Hello? Hello?
Halo.
Habari?
Salama.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Justina Alphonse Mgeni.
Nani?
Christina.
Unaitwa nani?
Justina.
Justina.
Justina. Justina kutoka wapi?
Ndiyo.
Justina kutoka wapi?
Toka Tanga.
Tanga kubwa.
Tanga Nguvu Mali.
Nguvu Mali kule ile njia kwenda banda la maskini eh.
Ndiyo.
Maeneo ya Kisosoro kwa Nguvu Mali. Sasa na hivi sasa mko live kwenye TV na huenda kati yenu mmoja wenu akaondoka na shilingi milioni 80 leo hii kutoka Tatu Mzuka.
Ndiyo.
Naam.
Sasa sawa, Justina pamoja na Pasco nitakuja kuwapa maelekezo mafupi hivi punde tu namna gani ya kuicheza raundi ya kwanza.
Ndiyo.
Sasa sawa.
Lakini unasikika kwa mbali.
Unanisikilizia kutoka kwenye simu au unaniangalia kwenye TV?
Nasikiliza kwenye simu, sina TV.
Okay, basi endelea kukaa sehemu ambayo kuna utulivu zaidi, alafu sisi tutarekebisha vitu vikae vizuri na upate usikivu mzuri. Sawa sawa?
Sawa.
Haya, wawili, raundi ya kwanza tafadhali.
Tatu Mzuka.
Tupo tayari kwa ajili ya kwenda kuicheza raundi ya kwanza leo hii ya Supa Mzuka Jackpot ambao kuna shilingi milioni 80. Tayari nimekwisha kupata washiriki hao wawili wa kwenda kucheza nao katika raundi hii ya kwanza. Na watu wananipata vizuri. Justina, Pasco.
Ndiyo.
Naam.
Okay. Sasa kuna Justina na Pasco, wote mtapata nafasi za kuweza kucheza raundi hii ya kwanza ambayo ni rahisi tu. Mnisikilize kwa makini. Mnanipata vizuri eh?
Sawa.
Justina,
Ndiyo.
Pasco.
Naam.
Hapo nakusikia.
Safi.
Sasa raundi hii ya kwanza nyote wawili kwa pamoja mnisikilize kwa umakini, ina vibao vyenye namba na ni kutoka nambari 0 mpaka namba 9.
Sawa. Mpaka namba 9.
9.
Namba 0 toka namba.
Kutoka namba 0, yani namba ziko namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, namba 9 na namba 0. Hivi vyote ni vibao ambavyo ndani ya hivi vibao kuna pesa taslimu. Sasa hizo pesa zinatofautiana.
Sawa.
Okay.
Sasa kati yenu wawili kila mmoja atapata nafasi moja ya kuchagua kibao tofauti vyenye namba kati ya hivi vilivyokuwa hapa.
Sawa.
Atakayeweza kuchagua kibao chenye hela nyingi zaidi, huyo anakwenda kucheza raundi ya pili ambako huenda akawa ni mshindi wa milioni 80. Mmenielewa?
Sawa.
Unasema?
Pasco, umenielewa?
Ndio.
Sijakuelewa bado, unasikika kwa mbali sana.
Sasa Pasco nisikilize.
Mimi nimekuelewa.
Aya, Justina umenielewa? Subiri hapo hapo, nisubirie, usiongee mpaka nitakapokuita. Pasco, nisikilize kwa umakini, narudia kwa ajili yako, muda wetu ni mdogo.
Naam.
Kuna vibao vyenye namba Pasco, kutoka namba 0 mpaka namba 9.
Ndio. Ndio.
Wewe utapata nafasi ya kuchagua kibao kimojawapo chenye nambari kutoka namba 0 mpaka namba 9. Kibao hivi vina pesa taslimu. Ikiwa utachagua pesa nyingi zaidi kuliko Justina, basi unakwenda kucheza na sisi raundi ya pili ambako huko huenda ukawa ni mshindi wa shilingi milioni 80 muda mfupi ujao. Na imani Pasco umenielewa.
Nimekuelewa.
Justina, tunaanza na wewe sasa. Alafu Pasco utapata maelekezo ya kucheza kutoka kwa mwenzangu Anto Mandoza.
Sawa.
Justina, chagua kadi yenye bahati kwako kutoka namba 0 hivi sasa mpaka namba 9.
Nachagua namba 6.
Namba 6. Safi kabisa Justina, bila kupoteza muda. Nambari 6 uliochagua Justina usiku wa leo, mabibi na mabwana, ameweza kunyofua kibao chenye thamani ya shilingi milioni 1.
Hongera sana.
Justina, mpaka dakika hii una milioni 1. Acha tumsikilizie Pasco atachagua shilingi ngapi naye pia.
Pasco.
Naam.
Justina amechagua namba 6. Tumebakiwa namba 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, namba 0. Nichagulie namba yako ya bahati sasa hivi.
Ya mimi nachagua namba 2.
Namba 2 eh? Sawa bwana. Pasco, namba 2 imekupatia milioni 1 na hivyo mmefungana. Kwa haraka haraka tunakupa nafasi ya kuchagua tena. Justina, ukiacha namba 2 na namba 6, chagua namba yoyote kati ya hizo zilizobakia.
Ndio. Nachagua namba 7.
Namba 7. Justina yuko vizuri, moto safi kabisa. Musa, tusaidie hapo. Woo! Hongera sana Justina, umeweza kuongeza milioni 4 na maana kwamba una milioni 5. Kazi imebaki kwa Pasco sasa.
Pasco, kadi zilizosalia ni kadi namba 1, kadi namba 3, kadi namba 4, kadi namba 5, namba 8, namba 9 na namba 0.
Naam.
Chagua nambari moja wapo kati ya hizo nilizokutajia Pasco.
Nachagua namba 5.
Pasco anachagua namba 5 eh? Dala. Pasco akachagua namba 5. Pasco, namba 5 umeweza kutoa shilingi milioni 3. Nikichanganya na ile moja ya kwanza una shilingi milioni 4.
Hongera sana.
Pascal, asante sana kwa kushiriki na endelea kuicheza Tatu Mzuka. Dhahiri shairi ya kwamba safari yetu iko pamoja na Justina kwenda katika raundi ya pili ya Tatu Mzuka usiku wa leo.
Ndio.
Kumbuka tuko chini ya usimamizi wa bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania.
Na wakumbuke pia kwamba sasa hivi washindi sio wanne tu, washindi ni wanne na wale 10 wengine 14. Kwa maana hiyo kwamba kutakuwa tena na gurudumu mwisho kabisa wa kipindi ambapo mamilionea wengine 10 watapatikana leo leo usiku kuendeleza ile safari ya mamilionea 100 Novemba 28. Kwa hiyo cheza sasa hivi, pengine inaweza kuwa bahati yako. Tuenda kwenye kuzungusha gurudumu, tutapata wachezaji wengine wawili.
5, 4, 3, 2, 1.
Tiketi 9AJIQ4, 9AJIQ4. Milionea mwingine huyo.
Simjui ni nani, lakini niko tayari kuweza kuzungumza naye hivi sasa kwenye line. Hello. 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 Naona kidogo kumekuwa kuna shaka katika upatikanaji wake, basi acha tukalizungushe tena. Hello.
Halo.
Habari yako brother?
Safi, vipi hali?
Salama kabisa ndugu yangu. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Azizi Ali Makunganya.
Azizi Ali Makunganya. Wa wapi?
Mwananyamala, Dar es Salaam.
Mwananyamala, Dar es Salaam. Sasa sikiliza nikwambie, uko live sasa hivi kupitia TV, baki hapo hapo kwenye line, nitakupatia maelekezo mafupi ya kuicheza Tatu Mzuka.
Naam.
Sawa sawa?
Sawa sawa.
Bwana Aziz Ali Makunganya wa kwanza. Tukalizungusha tena gurudumu la bahati.
5, 4, 3, 2,
Hapo kuna mtoni kwa Azizi Alieti.
Yes, mtani kwa Aziz.
1.
Ulijisikia tu kusema kwetu au? Au kuna neno umeambiwa? Wewe dada wewe.
Tiketi ICP ICP 4CY. Bahati imemwangukia huyu, tutapiga simu pia tujue ni nani, yuko wapi. Hello? Hello? Hello?
Halo.
Habari yako dada?
Salama, vipi hali?
Salama, mimi naitwa Antu Mandoza na uko live kwenye Supa Mzuka Jackpot. Sasa hivi unaitwa nani na uko wapi?
Napiga, niko Dar es Salaam.
Unaitwa nani?
Naitwa Tumaini Shabani Mchomvu.
Tumaini Mchomvu, bahati yako imekudondokea na muda sio mrefu tutakupa maelekezo jinsi gani unaweza pengine ukaondoka na milioni 80 usiku wa leo. Tulia hapo hapo, usikate simu tafadhali, eh?
Amina, asante.
Haya.
Nipo tayari kwenda kucheza na washiriki wangu wawili, Azizi Ali kutoka Dar es Salaam Mwananyamala pamoja na Tumaini na pia kutoka Dar es Salaam hapa hapa. Maelekezo ni kama ya mwanzo tu, raundi ya kwanza na ichezwe. Okay, fine. No, Aziz, unanisikia vizuri eh?
Naam. Nakusikia vizuri.
Tumaini,
Halo.
unanisikia?
Nakusikia.
Sasa nisikilizeni mimi, maelekezo ni rahisi sana Tuma na Aziz.
Naam.
Kuna vibao vyenye namba hapa na namba zilizosalia hapo ndo mnisikilize kwa umakini sana katika vibao hivi vilivyoko hapa mbele.
Ndi.
Kuna namba 1, kuna namba 3, kuna namba 4, kuna namba 8, kuna namba 9, kuna namba 0.
Ndio.
Katika hizi namba nilizozitaja kuna pesa taslimu ndani yake. Ikiwa kati yenu mmoja wenu atachagua kibao chenye hela nyingi zaidi, basi anapata fursa ya kwenda katika raundi ya pili ambako huko huenda akashinda shilingi milioni 80 usiku wa leo. Na imani kwa maelekezo hayo mafupi mmenielewa.
Nimekuelewa.
Sawa sawa.
Mmenielewa. Mpo tayari kwa ajili ya kuchagua namba eh?
Uko tayari?
Ndio.
Acha Aziz ucheze na Antu.
Naam.
Azizi Ali kama ilivyo mtoni.
Ndio.
Mtoto wa Dar es Salaam, usiniangushe ndugu yangu. Nichagulie namba ya bahati.
Hamna shida. Namba 1.
Namba 1 eh? Sasa sawa, Musa nafikia.
Naam.
Sawa. Nilikuwa na mashaka na hilo, lakini leo kama nimejiboost kidogo.
Azizi Ali we, milioni 5.
Milioni 5.
Hongera sana ndugu yangu.
Sawa.
Hongera mno.
Tuma. Datuma.
Halo.
Tumaini.
Ndio, nakusikia.
Nafasi yako kuchagua hivi sasa kadi zilizosalia zenye namba ambazo ni namba 4, namba 3, namba 8, namba 9 na namba 0. Chagua namba hii kati ya hizo nilizokutajia. Kibao kimoja wapo tu.
Okay, namba 8.
Namba 8. Namba 8, namba 8. Datuma. Tumaini.
Ndio.
Namba 8 umeweza kunyofua kibao chenye thamani ya shilingi milioni 2.
Hongera sana.
Kwa hiyo tukichanganya ile ya kwako ya mwanzo na pamoja okay, ni kwa sababu cheza raundi ya kwanza tu. Ere umeweza kuondoka na shilingi milioni 2. Hivyo basi tunakwenda kucheza na Azizi Ali katika raundi ya pili ya Tatu Mzuka usiku wa leo.
Hongera sana.
Hongera sana na endelea kucheza Tatu Mzuka. Tukirudi, ripoti za wiki za Antu Mandoza zitafuata. Wiki kadhaa zilizopita tulikuuliza wewe mwanafamilia ya Tatu Mzuka, ni maboresho gani tuyafanye katika mchezo wetu? Ala, ndio mnachotaka eh? Sasa mnataka mamilioni ya wangapi? Wengine mlisema 10, niliwasikia na kuwaona pia. Wengine mlisema 30. Wengine pia wamesema 50. Wengine mbona mnanichanganya? Sikiliza, tuokoe nguvu na muda. Mnaonaje ikiwa mamilionia 100 ndani ya usiku mmoja Novemba 28? Tena simple kabisa, kwa kuanza kucheza leo moja kwa moja unakuwa unaingia katika draw ya usiku huo mmoja ya Novemba 28 na wewe kuwa milionea. Uko tayari kwa ajili ya hilo? Simple tu. Tuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. Tatu Mzuka, ushindi kabla ya Christmas.
Tatu Mzuka. Tatu Mzuka.
Tupo tayari kuwaletea ripoti nzuri na zenye faraja siku zote, hatuchoshi hata kidogo, kwa maana ripoti ambazo kila siku tunakuambia kuhusiana na mamilioni ya wapya na taarifa njema njema kutoka Tatu Mzuka.
Naam.
Ila kumbuka Novemba 28 balaa kabisa na yenyewe kupata kutokea, mamilioni 100 ndani ya usiku mmoja kuelekea kuufunga huo mwaka. Wewe unajua umepanga nini katika huo mwaka? Wapo waliopanga kumaliza nyumba zao, wapo waliopanga kubadilisha gari.
Ndio. Watu tuliopanga kwenda huko kutembea mbugani.
Si kwa hela yako, hela inatoka kwetu Tatu Mzuka.
Ripoti.
Najua kwamba kila mtu huko nyumbani ambaye unatizama sasa hivi TV unayo mipango mingi sana kuelekea Novemba 28, lakini tunataka tukuhakikishie kwamba Tatu Mzuka sisi ndio pekee tuko tayari kabisa kwenda sambamba na wewe kusherehekea sikukuu yako Novemba 28.
Truly.
Mamilionea 100 lazima wapatikane. Mpaka sasa hivi watu 10 tayari wamepatikana, maana tayari una nafasi. Watu 90 ni wengi sana jamani, mamilionea 90 bado tunawatafuta. Tafadhali kama sasa hivi ndio unatazama TV yako, chukua simu yako, unaweza ukajihakikishia kuwa katika wale mamilionea 90. Fungua simu yako saa hii, sehemu ambapo unafanya malipo ya fedha, Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, lipia bili, utaingiza namba yetu ya kampuni ni 555111. Baada hapo utaambiwa uingize kumbukumbu namba, ndio namba zile tatu za bahati. Kiasi ni shilingi 500 mpaka 30,000. Ingiza namba yako ya siri, na baada ya hapo utakuwa umejihakikishia kwenda safari ya Novemba 28 kuungana na mamilionea 90 ambao tunawasubiria. Twende kwenye ripoti ya tuone washindi wa fedha wamezipokeaje, maana hakuna habari nzuri kama habari za fedha bwana.
Naitwa Hasani Abdalla Saidi, ni mshindi wa Tatu Mzuka. Nilibahatika kuingia kwenye raundi ya pili na nilichagua kibao namba 4. Kibao namba 4 kilikuwa na shilingi milioni 80 na mwenzangu naye alichagua kibao chenye milioni 80. Sababu namba 4 nilichagua sababu ni namba ambayo ilikuwa nimeipenda sana. Hata katika draw zangu nazocheza nilikuwa nikicheza namba 4 nilikuwa sikosi kuitia. Nilikuwa sina shaka kwa Tatu Mzuka sababu nilikuwa naona watu wanashinda, wanashinda, nikajua hata mimi ikifika siku nitashinda, sababu sikukata tamaa, kwa sababu nilivyoshinda mara mbili, elfu 80 80 mara mbili, nikajua kweli huu mchezo unatoa pesa nyingi sana. Katika ile milioni 40 kwanza kuna milioni 1 unakuwa unapewa. Ile milioni 1 niliipata, nimeweza kununua friji na ingine nikaweza kumnunulia waifu wangu simu.
Tatu Mzuka, ushindi kabla ya Christmas.
Tatu Mzuka. Tatu Mzuka.
Kama wewe unajiunga nasi hivi sasa, sisi tuko hapa tangu 3 kamili, bado tujamaliza mpaka tuweze kumpata mshindi wa shilingi milioni 80 usiku wa leo, lakini pia lazima tuwapate wengine 10 kwa ajili ya Novemba 28.
Ndio?
Hawa ni mamilioni wapya ambao idadi yao lazima wawe 100 kwenye kuelekea Novemba 28.
Lazima.
Na tayari tuna kila sababu ya kwenda kuichezesha raundi ya pili ya Tatu Mzuka usiku wa leo. Kwenye line hivi sasa ninaye Justina kutoka Tanga na bwana Azizi Ali kutoka Dar es Salaam. Wote mnanisikia vizuri eh?
Mwananyamala.
Justina. Justina.
Uso wakati kabisa wa kutopatikana.
Hello. Justina. Hello.
Nakusikia.
Nani Azizi eh?
Aziz.
Naam.
Unanipata vizuri eh?
Nakusikia.
Okay. Unajishughulisha na nini Aziz?
Hizi ba shughuli zangu ndogo ndogo, driver tu wa taxi bubu.
Driver taxi bubu eh? Ya kwako au umekabidhiwa sehemu?
Nakupata.
Eh? Ya kwako mwenyewe taxi?
Shughuli zangu za driver taxi bubu tu kuganga njaa.
Ya kwako mwenyewe au unapiga danadana tu?
Hapana, dei waka tu kabidhiwa.
Aha. Sasa huenda ukanyofoa milioni 80 dakika chache zijazo.
Taxi.
Cha kwanza kufanya ungenunua gari uendeleze shughuli zako hizo.
Hapana, sio ya kwangu tu, ya jamaa mwenyewe akichoka ndo ananiambia mimi naenda.
Ndio nasema hivi, muda mchache ujao huenda ukashinda milioni 80 leo hii. Je, utataka kuendelea kuwa dereva taxi bado kwa kununua gari yako mwenyewe uendeshe?
Na
Naona kidogo mawasiliano si mazuri. Aziz, unanisikia eh?
Hapo nakusikia lakini kwa mbali sana.
Justina.
ya kwangu mwenyewe.
Nakusikia.
Ah. Sasa bana, wacha tukumbuke kwanza na Bwana Azizi.
Hapana, ongea na Justina kwanza.
Halo, mbona huyo hakika akiongea nasikia?
Mimi unanisikia? Justina, unajishughulisha na nini mama?
Ni mfanyabiashara mdogo mdogo.
Mtaji wako kama shilingi ngapi hivi kwenye biashara yako? Mtaji wa biashara yako ilikuwa kama shilingi ngapi?
Inafika kwenye kama milioni 1 labda na 800,000 hivi.
Mpaka sasa hivi Justina una milioni 5, na maana tayari umeshazidisha mara 4 ya mtaji wako ulioanza nao. Justina, ukishinda usiku, kitu cha kwanza kabisa ambacho unakifikiria kukifanya na hiyo milioni 80 ya leo ni shilingi ngapi? Kitu gani kingegharimu shilingi ngapi? Kitu gani ambacho ukishinda ghafla pap milioni 80 iko ubaoni na unaweza ukaondoka nayo usiku wa leo? Ukishinda kitu gani ambacho kimekujia kichwani cha kwanza kabisa cha kufanya na hiyo fedha?
Nitaongeza kwenye biashara yangu.
Biashara yako. Una miaka mingapi Justina?
Nina miaka 56.
56. Basi kila la heri Justina, eh? Mungu akutangulie.
Ndio.
Niko tayari kwa ajili ya kucheza na Aziz. Aziz,
Naam.
kama tulivyofanya mara ya kwanza, hapa nina ubao wenye namba kutoka namba 0 mpaka namba 9.
Haina shida.
Aziz,
Sawa sawa.
inapaswa uchague kibao kimoja tu kwa usiku wa leo, na hii ni zamu yako.
Sawa sawa.
Chagua. Hapa kuna milioni 80 Aziz. Kumbuka unaendesha gari ya watu na wewe ni shanta tu.
Ndio.
Hebu tajirika sasa hivi dakika chache zijazo. Taja namba yako ya bahati. Namba 0, namba 9, namba 6, namba 5, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 au namba 7. Chagua.
Namba 1.
Aziz kachagua namba 1.
Azizi kachagua namba 1. Justina,
Ah.
Ndio.
raundi ya pili kama tulivyofanya mara ya kwanza sasa hivi, eh? Tuna kibao kuanzia namba 0 mpaka namba 1.
Sawa. Mpaka
Kuanzia namba 0, 7, 8, 7, 8, 9, 5, 4, 3, 1, 2.
mpaka 9.
Yaani zile zile zilizokuwa raundi ya kwanza, raundi ya pili hizi hizi. Na unachotakiwa kufanya pia ni kile kile, nichagulie namba 1 tu ya bahati.
Sawa. Namba ya bahati namba 9.
Namba 9, namba 9, eh?
Ndio.
Haya, Justina kutoka Tanga.
Haya.
Chagua moja leo.
Justina, uko na nani hapo?
Tupo tayari kwa ajili ya kuyatoa matokeo ya Tatu Mzuka usiku wa leo, siku ya 7 ndani ya mwezi wa 11, tukiwa tukielekea kufunga mwaka kwa ushindi mnono kabla ya Christmas. Mamilioni 100 lazima wapatikane, mabibi na mabwana, na hii ni wakati wa kuwafahamisha either Justina au Azizi Ali.
Lazima wapatikane.
Leo hii nani kaondoka na milioni 80?
Justina, hongera sana, umejiongezea milioni 5. Ina maana usiku wa leo umeondoka na milioni 10. Hongera sana.
Haya, ngoja tutafute kuona milioni
Asante.
Hongera mno.
80 ziko upande gani, lakini leo shilingi milioni 80 zimeshindikana kutoka. Shanifahamu vizuri, maana yake ni kwamba zinakwenda kuongezeka milioni 80 na kufika shilingi milioni 100 ambazo Jumapili zinakuhusu wewe mchezaji wa Tatu Mzuka kuweza kujua je, nani leo hii atakwenda kuondoka hiyo Jumapili na shilingi milioni 100 sijui. Antu, kwako bado?
Yeah. Kwangu bado ndugu yangu, wakati huo huo.
Kwangu tayari milioni 80 ilikuwa kwenye kibao namba 3. Acha tuone kwa Antu nako pia shilingi milioni 80 ilikuwa kwenye kibao namba ngapi?
Haya.
So unafahamu ya kwamba leo hii tunakwenda kuwatafuta washiriki wengine 10, washiriki wengine 10 ili iwe 20 kuelekea katika Novemba 28.
Milioni. Namba 3 Musa pia huko. 10.
Twende tukalizungushe gurudumu la bahati. Haya, tukalizungusha hivi sasa gurudumu la bahati chap chap tuweze kupata washiriki wetu wengine 10 ili waweze kuungana na wale wa Jumapili wawe 20, itabakia 80.
5, 4, 3, 2,
80.
Inakuhusu.
Mamilionea 80 bado una nafasi jamani.
1.
Yes. Haya.
Haya, tiketi zilizobahatika wale watu 10 ni PDMJ37 ambaye ni Justin Kiayo, MNIIQLM Rose Luoga, Q5AHT9 Mary Emmanuel Albert, QQ4C3X Hashim Makirika, QERF2S Octavian Masika. Hao ndo mamilionea wetu ambao wataungana Novemba 28 kuwa washindi.
Hao ni watano, hao ni watano, bado wengine watano. Tukalizungusha tena gurudumu tupate wengine watano, jumla yao iwe
Naam.
5,
10.
10.
Na tuwe tumebakiwa na wengine 80.
4, 3, 2, 1.
Unasubiri nini jamani?
Kwa dogo tuna shilingi 500 mpaka 30,000 ndio matokeo chanya kama haya. Hawa ni mamilionea wengine watano.
Haya. Tiketi nyingine 5 ni DZUOVX Bwana Samuel Mboke, A2X3VA Janet Jaffet, A 1A3CQS Hamisi Abdalla, 1NJR7U Thomas Thomas, L5NPBZ Bwana Frederick Kapinga. Watu hao wametimiza idadi ya mamilionea 20. Tunao bado mamilionea 80. Tafadhali Novemba 28 usihakikishe kwamba unakosa katika ile listi ya mamilionea 100. Tukao kufanya ni kuhakikisha kwamba unatuma namba zako tatu za bahati kwenda namba 555111. Usikose katika mamilionea 80 Novemba 28. Antu Mandoza.
Musa Hussein, na tukutane Jumapili 3:30 usiku, kuna shilingi milioni 100. Mkoba umekamilika vipi hiyo?
Sauti kubwa ya nita, sauti yenye mamlaka, ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Kwenye fursa hii ya kipekee.